Bwana Yesu apewe sifa na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mungu akubariki sana kwa sadaka yako hii ambayo umeweza kuitoa, na leo tumefanikiwa kuwa na madhabahu hii. Madhabahu hii, na leo ndio ibada ya kwanza ambayo imefanyika mahali hapa, na kuna nguvu kubwa ya Mungu ambayo imeweza kutembea na watu wameweza kufunguliwa. Mimi nikutamkie tu kwamba Mungu akufanikishe mahali popote ulipo kwenye kila kitu ambacho unakifanya. Unajua mwanzo, naomba hiyo madhabahu itolee kitambaa. Mwanzo tumekuwa na hii madhabahu hii ambayo wewe uliiona na ukasema hii haistahili kuwa hapa. Ndio hii ambayo ilikuwa ikitumika, lakini leo tena hatuitumii hii, tunatumia hii hapa ambayo ipo hapa mbele yako ambayo unaiona. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa tendo hili ambalo umelifanya kwa imani, umefanya kwa Bwana, na Mungu akubariki, manake uzao wako usibaki kama ulivyo, na kwa sadaka hii ambayo umeitoa, mbingu zikasimame na kukutetea kwenye kila hali ambayo wewe utakuwa unaifanya ama unaipitia. Mungu akubariki sana, umefanya kitu kikubwa mbele za Mungu. Mungu akutunze mahali popote pale ulipo. Lakini pia na mzee wa kanisa hapa, naye atasema machache kwa maana ya kwamba ya kukushukuru kwa kile ambacho umekifanya. Umeondoa aibu kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu na wewe akakufutie kila aibu iliyoko mbele yako, akakusimamie mahali popote kwenye kitu chochote ambacho utakwenda kukifanya. Mungu akakutetee katika jina la Yesu Kristo. Karibu mzee wa kanisa pia naye ataweza kutamka maneno ya baraka kwenye maisha yako. Na Mungu akubariki. Shalom shalom. Karibu.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Tunashukuru sana kwa tendo hili ulilolifanya. Mimi ni mzee wa kanisa mahali hapa. Hatujaonana, hujaniona. Lakini nasema kwamba Mungu akubariki kwa kitendo hiki ulichokifanya. Na kila jambo ambalo unalolifikiria kulifanya, Mungu akuwezeshe. Tunasema asante sana, ubarikiwe kwa wema wako na kwa ukarimu wako huu. Maana hatukutegemea kama tungekuwa na madhabahu ya namna hii. Lakini ulikubali uliposikia ndani ya moyo wako kwamba Roho Mtakatifu anakuambia kufanya kitu katika kanisa hili, ukakubali. Na Mungu akubariki sana. Tunasema asante, ubarikiwe sana. Amina.